Kina mama na wazee 2,000 kutoka eneo bunge la Bahati katika kaunti ya Nakuru walirembeshwa na walitengezwa nywele na kucha mbali na kupokea matibabu ya bure. Wito wa kuwasajili kwa bima ya afya ya SHA pia ulitolewa kwenye hafla hiyo, kama anavyotueleza Evans Asiba.
Ni akina mama wa eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, wote wakiwa wamepokea huduma tofauti. Maafisa wa matibabu kutoka hospitali ya Bahati wakiwahudumia baadhi yao, wengine wakirembeshwa mmoja baada ya mwingine. Hafla kama hii ikiandaliwa kila mwaka kama njia moja ya kuwasherehekea wazee hawa.
Mimi mguu hii nafungaga na hii kitu ya daktari. Saa ile nilikuja hapa nikafunguliwa, alafu nikaajio masanji, hata mguu inatembea sasa. Mguu nasikia mzuri, nasikia joto joto.
Kutengenezwa nywele niko karibu miezi 2 nijatengenezwa, lakini sasa nasikia vizuri kabisa. Mimi itakuwa mrembo sasa. Shosho mrembo.
Viongozi kadhaa waliohudhuria hafla hii wakitoa hamasisho kwa Wakenya walio na wazazi wa zaidi ya miaka 65 kuhakikisha wamewachukulia bima ya afya ya SHA, mbali na wito kwa jamii kuwachunga wazee hawa.
Na nimeona ya kwamba kuna wengi hapo ambao wamefikisha ile miaka na wapati hiyo pesa, si ndio? Na najua kama serikali tunapanga mipango ya kufanya ile recruitment ingine watu ya idara ya social protection wataanza kufika katika mashinani kufanya registration ya wale ambao wamefikisha miaka 70 kwenda juu, pia wale ambao wanaitwa PWDs, wale ambao wanaishi wakiwa na mashida tofauti ya mwili pia wawekwe katika ile orodha.
Ningetaka kuwahimiza watoto wetu ambao mko na wazazi, ni vizuri pia mjiandikishe na SHA, muhakikishe wazazi wenyu pia ambao wako mko na uwezo, msaidie wazazi wenyu ili waweze kujiandikisha, kwa sababu SHA inaweza kusaidia hawa wazazi. Na
Serikali ikidokeza kuhusiana na mipango ya kuongeza idadi ya wazee wanaonufaika na mpango wa Inua Jamii. Evans Asiba, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.